Hata unaona ile tunapiga.
Aro tuko naye. Aro tuko naye, usijali.
Hatuko hapa Tunafaa tujue hatuko hapa kufight na nyinyi.
Aro tuko naye kwa kamera. Tuko naye.
Hadi tunawatetea nyinyi. Unaona?
Aro tuko naye, tuko naye Aro.
Hatuko hapa.
Aro tuko naye.
Unataka kutupiga tumefanya nini? Unataka kunipiga mimi nimefanya nini?
Aro tuko naye.
Unataka kutupiga tumefanya nini?
Tulia. Hakuna mtu amekugusa. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ah ah. Buda.
Buda haina haja hiyo.
Hakuna pa tunaenda. Tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa. Tuko hapa.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, hivi leo kuna maandamano ya wana Gen Z sehemu kote kote nchini, na hivi leo wana protest kuweza kufanya memorial ya wana Gen Z ambao waliweza kuiaga dunia mwaka uliopita wakati ambapo walikuwa wakireject the financial bill mwaka wa 2024/2025, na ikaweza kupelekea vijana wengi kuweza kuiaga dunia. Na hivi leo walikuwa naenda pale kuweza kufanya memorial, na pia wana demand gava iweze kustop police brutality, na hii ni baada ya kuona cases kadha wa kadha ambazo tumeweza kuona. Kuna huyu activist anayefahamika kama Albert Ojwang ambaye aliweza kuiaga dunia in police custody, na wakati ambapo alikuwa akiandamana kuliweza kutokea kwamba kuna kaka fulani anayefahamika kama Boniface Kariuki ambaye aliweza kushutiwa kwenye kichwa chake at close range, ambaye hivi sasa yuko pale Kenyatta National Hospital ambapo anapigania maisha ya kwake. Na demonstrations za hivi leo tumeweza kuona kwamba Arrow Bwoy na msanii wa hip hop Khaligraph Jones walikuwa pale streets kama Mkenya wa kawaida kuweza kuandamana peacefully, lakini waliweza kukumbwa na wanapolisi ambao waliweza kuwashambulia na tear gas, na baadaye tuliweza kuona kwamba Khaligraph Jones wakiwa pamoja na Arrow Bwoy walianza kupigwa pale nyaunyo, ikabidi waamue kuhepa pale, na hii ni jambo ambalo limeweza kukashifiwa sana na Wakenya kwa sababu walikuwa wakidemonstrate peaceful, lakini mbona watupiwe tear gas pale?